Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, na hususan kwa siku yetu hii ya leo Jumatatu, huyo tukisomeana masala ya fiqh ala madhhabi Shafi'i. Tupo katika mlango wa jamaa, babu salati aljamaa, mlango wa sala ya pamoja. Tukajaliwa kueleza maelezo yake, tukasema ni sala ambayo rabtu salati al-mamumi bi salati al-imam, ndio salatu jamaa. Ndio maana hata aqalluha, uchache wake inatosha watu wawili. Jamaa katika fiqhi ibada inaanza watu wawili, ingawa jamaa kikawaida inaanza namba 3 kwa sababu ya definition iliyokuja kwamba ni rabtu salati al-ma'mumi bi salati al-imam. Na tukasema kwamba la yatahawanu biha illa man fi qalbihi nifaq, haifanyii dhereu, haioni kuwa haina maana jamaa mtu yoyote isipokuwa atakuwa na chembe chembe za unafiki katika moyo wake. Kwa hiyo jamaa katika Uislamu, salatul jamaa na jamaa kiujumla ni jambo muhimu sana katika kufanikisha majambo yetu. Hata ziko baadhi ya hadithi Mtume SAW anasema katika watu ambao waliolanika na ule almufariqul jamaa, pia ni katika watu waliokuwa na laana ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, wenye kuikengeuka jamaa. Na jamaa ndio nguvu yetu. Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, msigombane gombane mkapigana pigana, kwa sababu ni ishara ya kutokuwa wamoja, kupishana pishana, kugombana gombana, kisha nguvu yenu itaondoka, mtakuwa wadhaifu. Na sisi wenyewe Waswahili tuna usemi wetu kwamba umoja ni nguvu. Kwa hiyo jamaa ina fadhila kubwa kuitekeleza. Aqallu salati jamaa kama tulivyosema, ithnan, al-imam wa akhar ma'ahu, inatosha hapo, utakuwa umepata fadhila ya jamaa. Na tusidharau, kuna ile utaratibu, mara nyingine mtu amekuja na ipo hadithi riwaya, lakini watu wameifahamu ndivyo sivyo, kwamba iliposema la tuqamu jama'atain, la tuqamu jama'atan fil masjid, kwamba hazisimamishwi jamaa mbili ndani ya msikiti. Watu wakafahamu kwamba mtu ikishaswaliwa jamaa ndani ya msikiti ndo hafai tena kuswali jamaa. Wengi tumefahamu hivyo, lakini ukiangalia ile sigha yenyewe ya hadithi haiashirii hilo. Inayokusudiwa kwamba la tuqamu jama'atan fil masjid au kama qala sallallahu alaihi wasallam, makusudio ni kwamba kukutana zile jamaa. Hata fi'li iliyotumika ni mudhari, tuqam, manake fi halati jamaa ikaanzishwa jamaa nyingine. Lakini jamaa ikishakuwa imemaliza, jambo la jamaa kwetu sisi ni jambo muhimu. Tukaambiwa la yatahawan, haidharau mtu jamaa isipokuwa fi qalbihi nifaq, kuna chembe chembe za nafiki. Kwa hiyo mmekutana, japo imamu na maamuma swali jamaa, maadam hakuna hiyo khashul fitna. Khashul fitna iliyokusudiwa ni kwamba watu labda wanaswali jamaa hapa, wengine wanaswali juu, au jamaa wanaswali hapa, wengine kule, kama ilipotokea kule mikoani kule watu waliswali jamaa mbili time hiyo, kikundi hichi kina swali afu na kikundi hichi kina swali, kwa mambo ambayo la maana fiha, yani sio kwamba watu ni mubtadiina wa nini, basi siasa tu kwamba hawa wataki hawa na hawa wataki hawa. Sasa ile ndio iliyokatazwa katika sheria ya Uislamu, lakini sio kwamba mtu wewe na mwezio mmekuta mshachelewa, mmekuja saa 8, saa 8:30, 9, hamswali jamaa kwa sababu jamaa hapa ishaswaliwa, itakuwa mnajipotezea fadhila, kwa sababu aqalluha, uchache wake jamaa ithnan, alimamu wa akhar ma'a.
Lakini hiyo jamaa kullama kathura, na kila inapokuwa nyingi aladad, ile idadi yake, kana ahab, hiyo jamaa kana ahab ila Allah ta'ala, liqauli alayhi salatu wassalam, kwa neno lake Mtume sallallahu katika riwaya ya Imam Abi Ahmad na Abi Daud na wengineo kwamba salatu rajuli ma'a rajuli, swala ya mtu na mtu. Nasikia hapo, tupasikize vizuri hiyo hadithi ya Mtume, salatu rajuli ma'a rajuli azka min salatihi wahdahu, kwamba swala mtu na mtu wakaswali pamoja ni azka, manake aktharu ajran, inakuwa na wingi wa malipo. Azka manake imetakasika, ina wingi wa malipo kuliko kuswali wahdahu, peke yake. Kwa mkaa mnaweza kuorganize wawili watatu mkaswali jamaa, mnaswali maadam kwamba haipelekei ile jamaa ni nini, ni khashia, fitna. Sasa wengine wanafahamu namna hiyo, lakini si bwana kwamba tuidharau jamaa. Na wengine wakasema kwamba hii iwa maulama, baadhi ya maulama wameleta fikra hii na concept hii kwamba watu wajihimize wapate ile jamaa ya kwanza. Hilo dhannun jamil, ni dhana nzuri, lakini haiwezi ikapomosha sheria. Ni dhana nzuri, inaweza kupomosha sheria kwamba watu wajihimize kweli kuwahi, lakini kama imetokezea basi wapoteze fadhila. Na tushikaambiwa sisi ittaqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Mwenyezi Mungu ile haki ya kumcha. Alipoulizwa Mtume kaifa nattaqillaha haqqa tuqatihi, akasema mastata'tum, kadri vile utakapokuwa umeweza kwa daraja ile unayofikia wewe na kuiweza, hiyo ndio haqqa tuqati. Kwa hiyo watu wajitahidi katika kutafuta lile lilokuwa zuri zaidi. Kwa hiyo tunaambiwa hapa salatu rajuli ma'a rajul azka min salatihi wahdahu wa salatuhu ma'a rajulaini azka min salatihi ma'a rajul wama kana akthar, na iliyokuwa ni nyingi, fahuwa ahabbu ila Allah ta'ala, na iliyokuwa zaidi ya hivyo, maana kama tunavyoswali hapa watu 40, 60, 100, basi ni ahabbu ila Allah, inakuwa inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Wa kaunuha fil masjid afdal, na hiyo jamaa pia kufanyika msikitini ndio bora bora zaidi. Kuna wengine wa concept kwamba akiswali sehemu nyingine kila mtu aswali kivyake vyake. Niliwahi kwenda mahala kumoja, watu baada ya mambo ya kazi ya ofisi tuswali. Sasa kila mtu aswali tu, manake tena hapa tuko masjidi, jamaa ina faida gani? Yani mmoja katika hao akasema hivyo. La, jamaa mahaluha inayo fadhila, basi haitofanana na ile jamaa ya nini ya msikitini. Hal kadhalika fil bait, nyumbani wahimizwe paswaliwe jamaa, ikiwa watoto hawajajaliwa kuja msikitini, hawajajaliwa kwa mfano banati nyumbani, wana kaka yao kidogo wanajiweza, waswali jamaa, kwa sababu ndio tunawazoezesha na ina fadhila namna hiyo, unawazoezesha umoja umoja umoja. Kwa hiyo ikiwa wingi zaidi, wakaunua fil masjidi afdal, na kufanyika msikitini afdal. Wal masjid baidi, kama tulivyosema, afdalu min alqarib, na msikiti uliokuwa mbali ni bora kuliko ule wa karibu. Otherwise ikiwa kwamba kuna hali fulani, maulama wakaenda mpaka ule utulivu pia, kama unaona kwamba huu msikiti wangu wa karibu napata utulivu zaidi, au labda nikienda mbali jamaa hapa itakuwa imedorora, au nikienda mbali kule kuna mubtadiin, watu ambao wanaoleta mambo ya bid'a, hapo kusali karibu inakuwa afdal tamia, kwa kuangalia vipengele kama hivyo. Maanake pia ile utulivu pia wa kuswali, ukawa unapata eneo na utulivu wake, inaangaliwa na inazingatiwa kisheria, kwa sababu wahum fi salatihim khashi'un, nao katika swala zao ni wenye kunyenyekea. Sasa kunyenyekea, kuna mazingira ya kukuondoa usiwe katika hofu hofu na wasiwasi. Kama unaswali sehemu unatulia, basi hapo pia panatakiwa pazingatiwe. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa neno lake Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna a'dhama an-nasi ajra, hakika wengi wa watu kimalipo mbele ya Mwenyezi Mungu, fi salah, katika sala, ab'aduhum ilaiha mamsha, ni wale waliokuwa mbali yao kutembea, ambao ni riwaya ya Imam Muslim. Hicho ni kipengele cha jamaa kupatikana kwake.
Kwa kuwa jamaa tumesisitizwa ni muhimu, je, vipi ndugu zetu, mama zetu, dada zetu, wanawake, shuhudu nisaa laha kaifa, ma huwa alhukm, kuhudhuria jamaa wanawake, je ni hukumu ipi? Anasema mwanachuoni hapa katika kitabu chake Al-Manhaj kwamba walinisai, na wanawake, an yashhadna salata aljamaati fil masajid, na wanawake wanayo ruhusa ya kuhudhuria swala ya jamaa msikitini. An yashhada, yani lahun an yashhada, wao nao wao kuhudhuria salatu jamaa fil masajidi, lakini kwa sharti, sio hivi hivi. Wanayo ruhusa ya kuhudhuria jamaa masjidi kwa sharti. Sharti gani hiyo sheria imeiweka? In aminatil fitna, ikiwa imeaminika fitna, kwamba fitna hakuna, kwamba kwa kutoka kwake itakuwa vishawishi, itakuwa mambo yameharibika tena baada ya kuwa wachaji na nini. Walam yakhsha adha, na wala hakuhofia yeye kuudhiwa pia, maana sija akatoka akawa anataniwa, anafanywa hivi, anafanywa kebehi. Pia limeangaliwa na sheria ya Uislamu kwamba hatakiwi mwanamke ikiwa hali kama hizo kwenda wapi? Kwenda msikitini kuhudhuria nini? Jamaa. Liqauli alayhi salatu wassalam, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ilikuwa katika riwaya wengi wanachuoni Imam Ahmad zie na Sahihaini pia wameisema hadithi kama hii kwamba la tamna'u imaakum almasajid, kwamba msiwazuilie wanawake. Manake imaa ina maana ya ama, yani ama mtu mwanamke, mwanaume anakuwa anaitwa abdun, mwanamke anaitwa ama, kwa sababu ile kuonyesha ubudia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mtume akasema la tamna'u ima Allahi masajida. Tena imeleta yote nini jinas katika hadithi, la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwazuie wale waja wa kike wa Mwenyezi Mungu misikiti ya Mwenyezi Mungu, msiwazuilie. Hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika ufahamu wanachuoni wakasema ghaira anna, isipokuwa kwamba salata almar'ati, sala ya mwanamke fi baitiha, katika nyumba yake, afdalu laha, ni bora kwake yeye. Fahamu in general kwamba anaweza ruhusa akaenda, lakini fil bait afdal, kuswali nyumbani kwake mwanamke ni bora zaidi kuliko kwenda katika nini, kuhudhuria hiyo jamaa. Limadha? Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, liyakhrujna tafilati, liyakhrujna tafilati. Hiyo riwaya ya kwanza kwamba watoke wanawake kwenda katika jamaa vurugu vurugu, wasikae katika hali ya kuonyesha uzuri uzuri, watoke tafilati. Yani ovyo, mtu atakimwona hana habari naye wala hamjali. Nani akubali mwanamke wa leo atoke hivi? Kwamba kila mmoja anapambania kwanza, hata kama nguo yake imejistiri kwamba kuzuri, basi anajitahidi akitembea aikamata ibane hivi ili aonekane na yeye ameumbwa vipi na Allah. Ibilisi tu anaambia au atainyanyua, yani namna yote kwamba akipata nguo imemstiri lazima ajiwekeke mazingira kwamba aonyeshe na mimi nimeumbwa kadha, kwa sababu hao ni habailu shaitan, yani kamba za shaitan. Kwa hiyo Ibilisi anawapata kwa wepesi zaidi. Naona kwamba ukampata mwanamke saliha ana wema kidogo, basi huyu anaweza akawashinda wanaume wengi, kwa sababu kwamba amepambana kwa hali mbili, amepambana kwamba kumweza huyu jamaa yake ambayo ni sheitani, na pia amepambana kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo riwaya ya kwanza, watoke namna hiyo, ndio maana wakaambiwa kuswali nyumbani kwao ni bora. Hadithi ya pili, ayuma mraatun, kila mwanamke yeyote, asabat bukhurin, mwanamke yeyote ambayo asabat bukhuran, yani ikampata ni mafuta mazuri, manukato mazuri. Bukhuri ni kitu kinachonukia nukia. Fala tashhad ma'na al-isha al-akhirah, asihudhurie hapa la nahia, Kwa katika lugha kuna la nafia na la nahia, kwamba asihudhurie, fala tashhadi, asihudhurie maana al-isha al-akhira, swala ya isha al-akhira ile ya mwisho. Maana sengine asije kafahamu ni magharibi, Mtume kaikawaza al-isha al-akhira, ile swala ya isha ya mwisho. Kwa nini hapo? Ndio pale maulama walipofahamu hizi hadithi wakasema in aminatil fitna, itapokuwa imesalimika asitokee fitna. Kwa kuswali nyumbani kwake mwanamke ni bora, kwa sababu ukiangalia hamna mwanamke atatoka na mende kuswali vurugu vurugu. Wakati anataka amuonyeshe, japo asionyeshe wanaume wote, lakini pia anataka amuonyeshe mwanamke mwenzie kwamba yeye yuko bora, standard nzuri kuliko mwenzie. Na hii ndio hali ya wanawake. Hata ikiwa mambo yao ya harusi utaona kila mmoja upambania apate nzuri zaidi, wengine na kuwazima, wengine na kukodisha, kwamba alimradi tu hali yake yeye kule akienda, na kila hafla na kila shughuli yatakuwa nguo nyingine. Sasa leo ni nani ambaye atakubali kutoka tafilati au atatoka ma asabat bukhura? Ni wachache, rahimahullah. Hatusemi kwamba ndo wapo, lakini wachache. Kwa hiyo kuswali mwanamke nyumbani kwake ni bora zaidi. Mwanamke ni masturat, katika viumbe ambavyo vinatakiwa viwe wenye kujistiristiri, ila kwenye mambo ambayo la haja, hakuna wanatakiwa ndio waende wajitokeze. Sasa leo kwa ada zetu za Kitanzania au zetu za Kibantu, utakuta wanaenda bwana, sasa khatibu shemeji yako bwana huyu. Sasa mimi zila haja tana arifaha, mimi hakuna haja nimjue. Lakini kwa sababu ile culture tulikuwa nayo, mtu anaona ni jambo la kawaida, lakini kisheria sio jambo la kawaida. Yule ni masturat, atakuwa mwenye kujistiristiri. Tumeishi baadhi ya nchi hata mwenzio akiwa na ahli yake, basi mnasalimiana japo kwa ishara tu kwamba mmesalimiana, kuonyesha ile heshima. Wale ni masturat, wanatoka watu wa kustiriwa stiriwa, si wa kuwa wazi wazi. Lakini tumekuja kudanganywa na fikra za kimagharibi kwamba kumstiri mwanamke manake ni kumdhalilisha na kumnyongesha. Wao ndio wamekuja kumdhalilisha zaidi, amekuwa hana thamani. Lakini ile tunasema propaganda iliyozalishwa kwamba kule kuwa yeye yuko ovyo, yuko hana maana, yuko vurugu, mpaka mara nyingine wenyewe wanajishtukia na kulalamika, jamani, hey, tumekuwa tumezidisha, jamani, tunafanywa sivyo, si wenyewe tumezidi. Kwa sababu kweli wamepewa yani madhhar, wamepewa ile muonekano wa kudhalilika, japo wenyewe pasina kujua. Wamedanganywa kwamba ndio maendeleo, wamedanganywa ndio biashara, wamedanganywa ndio uhuru, hali ya kuwa wanadhalilishwa. Uislamu ndio umemtunza mwanamke, umemwekea mipaka na umemjali sana. Kwa mwanamke ni mtu wa kuangaliwa, mtu wa kustirika. Kutokana na wakati tutakoma hapo, tukijaliwa inshallah kesho tutaelezea sasa ule ubora wa zile jamaa, nini faida, au sio tuseme faida, nini faida ya mtu kuwa anaswali jamaa. Kuna vitu vyake vinapatikana mtu akiwa anaswali swala za jamaa, utamuona kuna athari fulani zinadhihirika. Mwenyezi Mungu atuwafikie mimi ambao yastamuna alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ya awwal awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim masakin wa ya arhamar rahimin wa ya salam sallimna wal muslimin wa ya salam sallimna wal muslimin wa ya salam sallimna wal muslimin, خصوصا إخواننا في جميع المكان من المظلومين. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على النبي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.